Zungumza vizuri kuhusu relationship iliyopita na kumtakia kila la heri.
You are the one ambaye ulikuwa unanipost kila siku na unanifurahia mimi kuwa kama sex symbol. Leo from nowhere tu unaniambia huwezi kufanya nini, wakati wewe ndio umenitengeneza mimi niwe hivyo. No, it's not right. Me, I cannot change. Kuna kitu kilikuwa ndani ya simu yangu ambacho sikupenda yule mwenzangu akiona.
Naika mlikutana vipi?
Kiukweli wa Mungu, ukimwangalia yani kama anatokea hivi, sasa hapa sijui naanzia wapi. Unaweza kujiuliza, hivi nina hela kweli? Yani yale mazoea yakizidi kuna vitu vinapungua kutokana na mazoea. Mimi kuna moment ambayo nilikuwa nimefikia, nilikuwa naona kabisa sasa hii inaenda kuelekea kuwa kama uadui au kitu ambacho kinakuwa kibaya kutokana na vitu ambavyo vinavyoenda vilikuwa viko ndani zaidi. Ni bora nife kuliko nimwambie. Kula chakula lakini sio meza moja na mimi. Tukasalimiana pale. Kaambia bwana, naweza kujoin? Akaniambia no, you can't. Tukaenda hadi mlimani nakumbuka. Mimi nikasema hapa siwezi kushuka na wewe. Kikweli nisiwe muongo, yani ile kunifulia nguo zangu. Kikweli nisiongee, Mwenyezi Mungu anaona mimi sijawahi. Uadui stage ya mwisho ndio hiyo kugombana.
Ni Countdown na Mr. Countdown, niko na my brother from another mother bwana Jux, Juma Jux.
Yo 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 yo.
Eh bwana, long time kidogo mwanangu.
Bwana, sana sana bro.
Eh bwana, hongera sana kwa The Love Album.
Sana sana.
Noma na nusu mwanangu.
Sana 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 sana.
Naona unatupostia matokeo tu, streams za hatari.
Yeah, nashukuru Mungu I say. Nashukuru Mungu sana. Yani album inafanya vizuri sana.
Ni album ambayo haijaandaliwa ndani ya miezi 6 iliyopita, mwaka mmoja uliopita. Ni muda mrefu kidogo.
Yeah, ni zaidi ya miaka, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo nimerekodi miaka hata mitatu minne nyuma.
Umejiandaa.
Lakini nilivyosema napata akili sasa ile kabisa na decide kwamba nataka niwe na album sasa.
Yeah.
Ni kama 2 years ago. Ndo nikaanza sasa, kuna nyimbo nikaanza kuzirekodi, yani kama sasa nataka ni create album ambayo package kama ya Jux, mtu akisikiliza anapata ladha kamoja.
Yeah.
Yani unajua album ni kitu fulani kwamba sasa huyu ndo Jux.
Yeah.
Miaka miwili ndo nikaanza kuiarrange, natoa hii naweka hii, nyimbo zingine nazitoa nini. Yeah, so imechukua muda kidogo.
Bana, hongera sana.
Yeah.
Intro inasema baadhi ya maneno kwenye intro yako ni kama da mzee baba ulikuwa ni kama ulikuwa una ya moyoni sana mwanangu. Da, Furaha isiyo na kifani baada ya kujuana yanakuja mazoea.
Yeah.
Mazoea yakizidi yanasababisha kutoelewana. Ni vitu unazungumza real kutoka ndani kwako?
The Love Album ni album ya mapenzi unajua.
Yeah.
Ina wakati naweza nikasema nilipopata kujua kwamba inabidi mimi msanii. Unajua sometimes si wasanii tunafanya hasa kwa Tanzania, naweza nikasema tulikuwa tuna ile kaka zetu walitangulia walifanya album wakawa wanaziuza, lakini tulivyokuja sisi kuja wakasema album sometimes ni yayusho, soko likashuka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tukawa tunategemea tu single single. So nilipopata akili kwa sababu na mimi inabidi niwe album, kwa sababu unavyozidi kukua kuna sehemu unazoenda unaweza kusema me I'm from Tanzania, I'm a big artist.
Yeah.
Swali linalokuja next ni kwamba okay, what's your name? I mean, what's the name of your first album? Mtu album kumbe nao issue hauna.
Yeah.
Ukisema hauna kana basi wewe sio msanii mkubwa, hauna kitu. So nilivyoona inabidi niwe na album, nikasema nataka album yangu ya kwanza iwe ya mapenzi tu. Yaani kila kitu kwenye mapenzi ukipate humo ndani, kila kitu, kama umetendwa, umeumia, umenini, umenini, umenini.
Sawa.
Alafu itakuwa pia kwangu rahisi kwa sababu pia mimi nilivyoingia kwenye muziki nimeishi hayo maisha, nimekuwa na mahusiano nini, nikasema sometimes muziki ukiona urekodi huku unakuwa nini, inakuwa vizuri.
Yeah.
So ile intro nasema kwamba yanaanza na shauku, then yanakuja furaha isiyo na kifani, after that yanakuja mazoea, mazoea yakizidi yanakuja kutoelewana nini.
Yeah.
Hizo ni stages za mapenzi ambazo mtu yoyote ambaye amekuwa kwenye mahusiano lazima azipitie. Mapenzi yanavyoanza siku zote kuna mambo mengi sana.
Kwa mazuri bwana, noma.
Watu mzee hapo yani mnaonana kabisa. Yani hata mtu ulale umeshika simu bwana una chat hadi unakesha, yule mwenzako unaweza ukamuona kama malaika. Unajua zile bwana is and everything. Unajua you know, yani mapenzi ndio yameanza kwa mapya.
Yeah.
Lakini mnavyozidi kwenda yanaanza kuja mazoea.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Yale mazoea yakizidi kuna vitu vinapungua kutokana na mazoea. Yani kwamba tena kama mwanzo ulikuwa ukimwona tu baby anakuja unamkiss, kuna kipindi inaweza ikafika inaenda tunaona umkiss tena, unampokea tu unamkumbatia. Kumbatia ukishamzoea anakuwa tena mkumbatia, unampa tu mkono. Baadaye utampa mkono, anakuja tu, ai bwana baby vipi za kazi hapo fresh, unachukua simu yako unashika. Kwa hiyo inavyozidi kwenda, sasa ikifika ile inakuja kutoelewana. Kutoelewana kukifika pia hiyo ni stage nyingine ambayo inaenda inaweza kusababisha uadui. Mara nyingi sana, maana msipoelewana tena inaweza kuta ugomvi, uadui. Uadui stage ya mwisho ndio hiyo kugombana. So inaweza sifikie huko mwisho, lakini mara nyingi hauwezi kuepuka hata moja hapo. Hamna mtu kwenye mapenzi ambaye kawa hajapitia furaha, hajapitia kutozoeana, hajapitia misukosuko, hajapitia UADUI, wengi wengi wanapitia hizo stages.
Okay.
So intro yangu ni kwamba na introduce kitu ambacho kinakuja kusikilizwa kwenye album, ndio ile intro. So ni stages tu za mapenzi ambazo watu wengi wanapitia.
Ukikasirika wewe unapasua simu, unapasua TV, unafanya nini?
Ah, wewe sipasui kitu. Kiukweli. Nisongee uongo. Hizo hasira hizo Mwenyezi Mungu kaniepusha.
Kweli?
Nipasue TV?
Eh.
Ah. Yaani sipasui TV, sipasui simu. Yaani mimi nikikasirika nitafanya vitu vingine tu ambavyo labda mara nyingi sana nikikasirika huwaga na calm down na kwa tu kimya, na nikiona kabisa naweza kufika kwenye sehemu mbaya zaidi huwaga naepuka na kuondoka ile sehemu. Labda nigombana na mtu yoyote, iwe kwenye mapenzi, hata rafiki nini, kujua bwana inapoelekea huko nakuwa kubaya zaidi, mimi huwaga natoka tu. Naenda sehemu nyingine na relax, na kuwa mwenyewe, niki cool down kidogo naweza nikapiga tena simu. Kwa hiyo sipigi simu, siongei neno lolote kwa sababu najua naweza nikasema neno baadaye likanicost. Huwaga najiepusha.
Okay.
Lakini mambo ya kuvunja vitu I say hiyo mimi sivunji.
Ijawahi kutokea hata kidogo mkono unateleza unampiga mtu kibao hata kama ulikuwa hujadhamiria?
Kuna story moja ilisema hapo sivunji kitu, nakwambia unikumbushe.
Eh.
Nilikuwa kwenye mahusiano, siwezi nikasema na nani kwa sababu kwa hiyo simu yangu kuna kitu kilikuwa ndani ya simu yangu ambacho sikupenda yule mwenzangu akione.
Eh.
Unajua sometimes sisi wasanii tuna mambo mengi sana.
Yeah.
Yaani namba zetu sometimes, yani sasa hivi zipo tu. Unajua kama mimi sometimes napataga simu na mtu ananipigia simu jui, kuna ma groups zinawekwa.
Yeah.
Unaweza kuona imewekwa kwenye group labda la kitu serious, lakini mtu anatoa pale namba pia anamtumia mtu mwingine, kwa namba zetu zipo tu.
Yeah. Yeah.
So unaweza kuta umetumiwa kitu kwenye WhatsApp cha ajabu na nini.
Yeah.
Umenielewa? Unaweza kuwa umetumiwa kitu umekiona, bwana nini nitakiangalia baadaye, ukifuti. Sometimes inakuwa hivyo vitu vivyo, unakihifadhi. Sasa kuna siku simu yangu kuna kitu kwa kimeingia nacho sijakifungua. Sasa nilivyoona nikaona kile kitu kimetumwa na namba mpya, alafu sasa bora nilikuwa nimefuta. Kilikuwa kimeingia kama, yani imeingia afu imekaa tena, kuna yani ziliingia picha picha kama nyingi na vitu vingi kwa wakati mmoja, unajua.
Yeah.
Kwa ilivyoingia hiyo hiyo moment mwenzangu akaniambia, hebu nione simu yako, mbona unaangalia sana, unaangalia nini hapo?
Yeah.
Sasa kwa akili ya first nikajua, ningekuwa imetumwa sasa hivi ningesema bwana mimi sijui namba, lakini mbona vilitumwa afu sijavifuta vimebaki. Akasema nataka kuangalia, na angeviona vile vitu kwa hiyo moment ambapo vimetumwa pale, angeona da labda kuna kitu. Kwa hiyo kuna kung'ang'ania sana. Mimi ile simu nikaipiga chini. Pa nikasema basi wewe kwanza kuna kitu gani?
Ukaibamiza.
Nikaivunja. Lakini sikutaka aone kile kitu ambacho. Lakini yani kilikuwa ni kitu cha yani sijui kwa nini, yani kuna moment fulani ile ego, yani kwamba kwanza yani kwa sababu ya simu ndio maana kwa hivyo nikaitupa ile simu chini. Baadaye nika regret. Nikasema kitu cha kijinga, ningemwambia tu. So nilivunja simu, lakini sio, ilikuwa sio hasira, lakini kulikuwa ni kitu fulani ambacho kilifanya nivunje ile simu, lakini sio kama nikikasirika sijui navunja TV, navunja nini, napiga no.
Eh. Eh bana, hongera sana kwa The Love Album. Najua nilishakutajia track zangu ambazo nazipenda. Najua zimeongezeka pia nyingine. The more ambavyo unazidi kuisikiza zaidi na kupata zaidi sehemu nyingine kali sana kusema ukweli.
Yeah. Haya bwana, asante sana.
Na sisemi kwa sababu uko hapa.
Yeah.
Nilikuandikia hata kwenye Instagram nikaipost, nilikuwa nasikiza kwenye, yani noma sana mwanangu.
Yeah, nilikuwa naona. Yeah, nashukuru sana bro.
Nahitaji kufahamu mafanikio ya The Love Album so far. Na mwezi mmoja sasa hivi toka imetoka.
Yeah, na mwezi mmoja. Yeah. Kiukweli mafanikio ni mazuri sana sana. Hadi sasa hivi na streams watu walioisikiliza album wako milioni 7.5 kwa muda wa mwezi mmoja.
Milioni 7 kwa mwezi
7.5 million ya streams ya watu ambao wamesikiza album ya duniani.
duniani kote.
Kuna platform tofauti, kuna zingine kuna milioni 3.
Ni platform gani I mean, platform gani zinapatikana? I mean, inapatikana album?
Okay, kuna Audiomack, kuna Boomplay, kuna iTunes, kuna Deezer, kuna Tidal, kuna Spotify, iko YouTube pia.
Audiomack. Yeah.
Kuna zingine ziko nyingi. Mtu ambaye ananifuatilia akienda kwenye social media zangu nimeweka link ambazo unaweza ukadownload album na ukasikiliza. So kwa kifupi iko dunia nzima, worldwide unaweza ukasikiliza. So hiyo imesikizwa hivyo kwa dunia nzima, watu wote waliosikiliza ni 7.5 million kwa muda wa mwezi mmoja. Na kitu kingine, feedback pia.
Bana.
Napata feedback nzuri sana sana kutoka kwa watu wengi. Alafu album, unajua kutoa album alafu ukiona mashabiki kila mtu anacheza nyimbo yake tofauti tofauti kwenye album, hiyo inaonyesha album jinsi gani imekuwa ina nguvu na ni nzuri.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kutoa album kwa kutoa watu wanacheza nyimbo moja tu wote, nyingine hazichezwi.
Yeah.
Lakini mimi hata ukiangalia kwenye story zangu, mtu atacheza Zaidi, atacheza Sugua, atacheza Kibindoni. Hata wewe umecheza nyimbo nyingine Kibindoni, mwingine atacheza Now You Know, mwingine atacheza Upofu, mwingine atacheza, yani album ina kila aina ya muziki watu wamependa.
Yeah.
So kiukweli mafanikio ni mazuri Na hadi sasa hivi ni album namba 1 East Africa.
East Africa.
Yeah, kwenye Boomplay.
Kwenye platform gani? Boomplay.
Yeah, ni album ambayo inasikia, yani kwa sasa hivi kwa muda mfupi imesikilizwa sana.
Bana.
Kwa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja ina half a million streams, 500,000 na kitu. Na kuna album ambazo zingine zipo mule zimekaa muda mrefu, zina labda milioni 1, zingine zina ngapi. So mimi yangu kwa muda mfupi wa mwezi, kwa hiyo labda baada ya miezi mitatu mbele inaweza kuwa ina nini zaidi. So yeah, kwa hiyo album mapokezi mazuri sana, kuna sehemu nyingi sana nimechekiwa, unajua nimegundua album inafungua milango mingi, kuna watu wamenicheki wengi. Kama kuna platform ya Audiomack. Na maana nafanya nao kazi direct. Afu ile ndio platform ambayo yani imeleta streams nyingi kwa sababu ile pekee yake ina milioni 3.
Okay. Bana.
Audiomack streams, watu ambao wamesikiliza
Kwenye hizo platform zote, platform gani imeongoza kwa kunani?
Audiomack.
Audiomack.
Ndo ina 3 million kwa mwezi mmoja.
3 million.
Yeah, so ya pili hadi niziangalie pale kwa sababu nimeangalia tu ya kwanza, lakini zingine 500,000, zingine 200,000, zingine 600,000, zingine ngapi, zinazidiana.
Ya pili? Okay.
Lakini Audiomack ina peke yake tu ina milioni 3.
Okay.
So kutokana na hiyo wale jamaa wameona pia kwamba album imefanya vizuri.
Okay.
Sidhani kama kuna album ya East Africa ambayo iliingia pale kwenye Audiomack kwa muda mfupi imefanya hivyo. Wamenipost kwenye page yao official kabisa ya Audiomack, jamaa wako New York, na wameni-invite pia.
Bana.
Kuna zile wanafanyaga kama wanaimba zile live za Audiomack kuna ofisi zao, kutokana na hiyo yote kwa sababu ya album. So kuna mambo mengi yanazidi kufunguka kwa sababu ya hivi vitu kama hivyo, ambavyo hiyo nini Burna Boy pia kashafanya, naona Davido juzi naye alifanya.
Alienda New York.
Wanafanya kama set yao kama ya live hivi.
Yeah.
Yeah, so of course.
Utakwenda pia? Bana, afu sijawahi kuona ukidondoka mambele kabisa.
Bwana kabisa, yani Marekani bado. I think this time, I think this is the time. Unajua sometimes ukitaka kwenda sehemu kama zile, kuna ndio kuna kutembea, kuna nini, lakini sehemu kama Marekani sijawahi kuifikiriaga sana mimi kwa vacation. Mimi napenda sana kusafiri kwenye vacation.
Yeah.
Nikisema siku nataka niende kikazi, japo unapata sometimes bookings za show, lakini unaangalia mazingira yako nini unaona. So I think this time, na pia na plan mwakani pia kufanya tour yangu sehemu tofauti tofauti, nadhani hiyo itakuwepo pia.
Okay.
So I think this is the time now. Naenda kwa kitu fulani ambacho kinakuwa kiko bora zaidi.
To. Kwa ukweli kabisa kujaribu kwenda Marekani hata kuomba visa nini hujawahi?
Yeah. No, no, no. Kiukweli hata kufikiria, unajua mimi nakuaga na sehemu nikitaka kwenda nakuwa napania sana. Sijui kwa nini, yani to be honest, yani Marekani sio sehemu ambayo mimi nilikuwa na, yani naipambania sana kwenda yani. Yani sijui nini, lakini sio sehemu ambayo nasema kabisa kama da. Yani sehemu nataka lazima niende. Kama sasa hivi nataka, yani sehemu ambayo nataka niende sana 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 sana, nataka niende Paris.
Ah, Paris.
Ambayo I think next year I'll go maybe before Mungu akisaidia, before ngapi, kuna vitu nataka pia nikafanye. Kuna sehemu ambayo mimi nataka niende, lakini Marekani sikuwahi kuifikiria, nataka niende, nataka niende, yani kabisa ni push.
Okay. Sehemu gani wanazipania sana duniani?
Dai bwana, sehemu ambayo nataka niende sana. Nilikuwa natamani sana kwenda Asia. Asia nimetembea sehemu nyingi sana. Dubai pia lakini nishaenda, nilikuwa natamani hiyo sehemu nini. Sasa hivi nataka niende Paris. Nataka niende Italy. Hiyo sehemu sijaenda. Nataka niende Maldives.
Bana.
I think my next vacation labda naangalia kidogo, kuna vitu vyangu naviweka na mama maybe.
Yeah. Mzee baba mzima au unaenda unataka kwenda kumaliza kabisa ni? Ukatutumia picha tu bana eh.
Yeah, hizo ni sehemu ambazo natamani kwenda.
Eh.
Mimi picha, si unajua mimi picha napostigi tu.
Ah, yani ukwenda kumaliza kabisa, unajua unaweza kufanya surprise ukaenda kuoa kule ukafunga harusi, ndoa.
Tutaona.
Au sio?
Chochote kinaweza kutokea, si maisha ndo haya haya jamani.
Eh, of course.
Yeah.
Na wewe mwenyewe uaga ufichi.
Lakini mimi nakusubiri wewe kwanza bro.
Hapana. Mimi nasubiri wewe role model wangu umalize baba.
Mimi nakusubiri wewe. Yaani wewe siku naona tu. Miezi michache namaliza.
Eh bana eh.
Yeah.
So kwenye The Love Album, najua kuna ngoma 18. Kuna ngoma gani ambayo inakuhusu sana au zinakuhusu sana? Yaani ulizitoa kwako kabisa moyoni kwenye vitu vimetokea kwenye nani yako, kwa maisha yako.
Ziko ngoma kama kadhaa kadhaa. Kuna ngoma kama Sio Mbaya inanihusu mimi.
Yeah. Sio mbaya.
Ya, kuna ngoma inaitwa Unaniweza inanihusu mimi.
Sio mbaya. Sio mbaya inazungumzia kwa ambaye hajasikiza.
Sio Mbaya ni wimbo wa mapenzi ambao unaelezea, unajua katika mapenzi mara nyingi watu wanapokuwa wapenzi afu wanatengana, mara nyingi sana kuna kuwaga na kitu fulani ambacho kinaweza kusababisha hata vile vitu vya maana vikawa tena vinapuuziwa au vinakuwa haviwezi kufanyika kwa sababu ya nguvu ya mapenzi. Na sometimes inaweza ikaleta hata hasara kubwa au nini. For example, naweza kuambia mfano, mnaweza kuwa labda kuna kitu ambacho mngetakiwa labda mkifanye in 2 months ambacho kingewapeni labda pesa nyingi nyie wawili, lakini ikatokea bahati mbaya mkagombana.
Yeah.
Wengi wao wanaweza kusema bwana hata ile issue yenyewe bora tu ife.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Yaani watu wengi waga wanaharibugi vitu vingi vya maana au wanaweza kuwa maadui sana au wanatengeneza vitu vibaya sana kutokana na mapenzi. Kwa hiyo sio mbaya, ni nyimbo ambayo mimi kuna moment ambayo nilikuwa nimefikia nilikuwa naona kabisa sasa hii inaenda kuelekea kuwa kama UADUI au kitu ambacho kinakuwa kibaya kutokana na vitu ambavyo vinavyoenda vilikuwa viko ndani zaidi.
Mm. Mm.
So ndo kama sio mbaya, ni nyimbo ambayo okay tumeshapitia mambo haya na haya na haya na haya.
Mm.
Lakini mi for my side I don't have any problem kwa sababu maisha yameendelea. Kwamba kama kuna chochote ambacho nahisi mimi naweza nikafaa ambacho sio cha mapenzi, of course kuna maisha mengine pia, kwa sababu kuna maisha ambayo tumeyaishi.
Mm.
Mimi kwangu sio mbaya, no problem, usisite wala nini nini, mimi naweza nikafanya, yani kwamba kama kuna kitu unataka kuniuliza, kama kuna kitu unaona mimi kinafaa, japo hamna ule ukaribu tena, lakini sio mbaya.
Mm.
Uwezi kufa na tai shingoni, yani bora nife kuliko nimwambie. No.
Mm.
Sometimes maisha yako hivyo, watu inabidi wa move on, and so ndio hiyo nyimbo ambayo mimi nilishakuwa kuna hiyo moment.
Okay. Ni unasema ilifikia tu time pia mambo yalikuwa mabaya. Ni relationship uliotoka ya V au nyingine?
Ni lile mahusiano ambayo ya karibu of course, ya ambayo nimetoka kwa sababu ndo maisha, yani album yangu mara nyingi nimeandika kwenye hayo mahusiano ambayo nimeyatoka.
Yeah. Okay. Ah.
So kuna vitu vilikuwa vimetokea, nilikuwa naona kabisa hii ni moment ambayo inabidi kuonekana kwamba bana, mimi I don't have any problem, mimi sio mbaya, yani kwamba mimi I'm just okay, imeshatokea ilishotokea, kwa hiyo mimi sina tatizo lolote.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Na ngoma gani nyingine inakuhusu?
Nyingine Unaniweza.
Unaniweza.
Yeah, Unaniweza ni of course, by the way kaiandika Mario Unaniweza. Mimi binafsi hiyo naitaka hiyo nyimbo sasa hivi kwa sababu nataka nimwimbie girlfriend wangu.
Yeah. Shemeji yetu Mthailand.
Yes.
Basi sawa.
So ile dedication kabisa nilisema hii namwimbia kwa sababu nilikuwa kwenye hiyo moment kweli. Ukisikiza ile nyimbo nasema kabisa ya, yani nilikuwa na furaha sana, nilikuwa najihisi yani ya, yani ana deserve, nilikuwa na deserve kumwimbia.
Mm.
So yeah, hii ni story ya ukweli kabisa. Special kwa Naika.
Sawa. Hii ni The Love Album, umezungumza ukweli wako humo ndani vitu kibao tu.
Yeah.
Ulishawahi kuachwa na msichana? Au ni mara ngapi ushawahi kuachwa na msichana? Yaani msichana yeye ndo ameamua relationships ziishe.
Nimeshawahi katika maisha yangu mara moja.
Mara moja.
Ya, ni mara moja, lakini mara zingine zote ni mimi hapa naamua kutokana na situations zinavyokuwa. Mara moja, kwa sababu mahusiano yangu yaloisha, huyo mwenzangu ndo aliamua yeye kufanya hivyo kutokana kuna vitu vingine ya, lakini before haikuwa hivyo.
Mm. Ah. Okay.
Yeah.
Ni wewe ulifanya kosa? Ni wewe uliteleza?
Ni vitu tu vilitokea ambavyo vilikuwa ilifika sehemu ambayo yani ikawa tena haiwezi kunini.
Mm.
Yeah, so lakini ndio hivyo ishapita tena, like yeah.
Yeah. Ishapita. Kweli.
So tunaweza tukaendelea na vitu vingine.
Mm. Ni kweli.
Yeah.
Sawa, kwa issue chache kidogo kwenye hiyo ya V. Najua mashabiki watapenda pia kusikia. Ulikuwa unashika simu wakati uko naye? Wakati mkiwa mapenzini?
Kwenye
Yaani kwenye relationship. Ulikuwa unashika simu yake?
da mimi simu, mimi mahusiano masimu sishiki ya mtu yoyote, yani katika mahusiano yangu hicho kitu hakipo, yani kwanza ni moja ya sheria ambayo inabidi iwepo hiyo simu.
Kweli?
Yeah.
Wewe ushikia kwake na yeye ashikia kwako.
Yeah, mahusiano yangu yote yani kushikana, mimi sishiki simu yake, ashiki simu yangu, na hata yani ni kitu ambacho mimi sikipendelei kwa sababu najua ni matatizo. Kwa mahusiano yangu yote ambayo nimeshawahi kuwa nayo, hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakiepuka sana.
Mm.
Na hata najaribu kuambia wenzangu ambao nilikuwa nao kwamba jamani, hichi kitu hata sasa hivi mahusiano ambayo niko nayo sasa hivi simu tena, hasa kwa mimi kazi yangu, hicho ni kitu ambacho nakiepuka sana kikweli.
Okay. Mm. Mm. By the way, hongera sana. Mimi ni nasoma sana comments za mashabiki kuangalia watu wamepokea vipi.
Yeah.
Comments nyingi pia zinakusifia sana wewe jinsi ambavyo umekuwa gentleman, umezungumza vizuri kuhusu relationship iliyopita na kumtakia kila laheri.
Yeah.
Unajisikiaje unapoona watu wamekubali na wameelewa sana njia yako?
Kitu ambacho kipo, sio kama sitaki na wewe. Mimi mfano, mimi na wewe hatuongei au hatuna tuna ugomvi.
Mm.
It doesn't mean kama mimi na ugomvi na wewe, mimi sitataka wewe ufe njaa au ufe, yani upate tabu. Ule chakula. Lakini kitu ambacho nataka mimi na wewe kibadilike kwamba kula chakula lakini sio meza moja na mimi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Lakini sitataka wewe ufe njaa. No. Wewe ndio hatuongei mimi na wewe, mimi adui yangu, lakini hata ukiwa kule sitaki kuona da eti unakuwa bwana una chakula, unapata tabu na maisha hata no. Mimi siku mwisho kuna ule upande wa kiubinadamu, mimi ni binadamu. Bwana yule sio mshikaji wangu, sio nini, lakini ana maisha yake. Kuwa na mahela, kuwa na nini, lakini You are not my friend na hatuko sawa mimi na wewe, lakini ishi maisha yako. Sitaki mtu ambaye nimeshakuwa naye kwenye moment nzuri nini alafu nije kumuongelea kwenye ubaya, inamaanisha namtengenezea pia watu wamuone kwenye njia nyingine. So hicho ni kitu ambacho mimi nilivyo, ni kwa mtu yoyote yule, kama mfano nilotoa huo, mimi ndo niko hivyo.
Yeah.
Kama hata watu pia wameona iko hivyo, sijafanya kwa sababu tu, lakini hiyo ndo mimi nimechagua kuwa tu positive, kwa sababu nataka kila mtu awe na maisha mazuri na kila mtu awe na furaha na kutomtengenezea ubaya kwa watu wengine ambao hata haiwahusu. That's hivyo ndo nipo mimi.
Ai bwana, safi sana.
Yeah.
Na ulivyomtambulisha shemeji yetu Naika,
Yeah.
mashabiki walikuja kwako, bana Jux, baada ya kutoka kule baada ya kutoka kule, da, ndio umetuletea chombo hichi. Da, mikono juu, mikono juu, emoji nyingi sana.
Kuna mmoja niliona, kuna mtu aliandika kwenye Twitter alisema, da Jux umekuja kutusaidia na kutuweka vizuri kifua mbele chama cha wanaume duniani, sijui nini nini.
Kwamba hujakosea.
Sasa sijui alimaanisha nini. Yeah, kipindi kile nakumbuka nilikuwa naona sana hizo comments ya.
Na pia V alivyomleta Roti pia naye watu bana wewe.
Yeah,
Ulikuwa unachukuliaje hiyo yani?
For me kiukweli kabisa kama nimesema mimi nadhani ni kitu kilikuwa ni kitu kizuri by yani yeah.
Haikukushtua, haikukupa wivu, haikufanya ujisikie kwa sababu ni mtu ulikuwa naye kwenye relationship?
Kwa mimi I don't have any problem bro, yani so sina tatizo lolote yani kiukweli ni kitu ambacho mimi hakikunisumbua kabisa kiukweli, kwa sababu tayari mimi niko kwenye mahusiano yangu, napendana na mpenzi wangu, nafanya, kwa hiyo mimi hamna tatizo lolote yani, to be honest.
Kweli. Yeah. Okay.
Yeah.
Naika mlikutana vipi?
Da, Naika bana, mara kwanza kabisa ilikuwa ni mtu ambaye namuona tu. Yo, unajua nilikuwa namuona lakini sio mtu ambaye tulikuwa labda tuna story, tuna nini na nini na nini.
China.
Yeah. Na sio mara nyingi nyingi kwa sababu mimi China hata mimi nilikuwa nasoma, kuna kipindi nilikuwa nakuja hapa Jumatatu, I mean nakuja Alhamisi, nakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili napanda flight, alafu narudi tena. Nini, nilikuwa nasafiri sana kwa sababu muziki nini, nilikuwa najaribu sana kubalance.
Yeah.
Kwa nashukuru Mungu mimi. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa ambapo nikaanza kabisa kuwa serious, kipindi ambacho tayari nilikuwa nipo tu nishatoka kwenye mahusiano yangu, kwa sababu ilikuwa muda mrefu kidogo.
Kwa hiyo mara ya kwanza mnakutana ilikuwa mwaka gani?
Mwaka huu nadhani miezi fulani ya mwanzoni mwanzoni, before mwezi wa 5 wa 6 pale.
Ndo mara ya kwanza mnakutana na Naika.
Yeah, yani mara kumuona nilikuwa namuona tu kama mtu namuona.
Ambayo hiyo kumuona ulianza kumuona mwaka gani?
Nimeweza kumuona muda sana, yani before mwaka 2018 huko, yani nyuma sana nilikuwa namuona tu kama bwana msichana fulani, lakini niko kwenye mahusiano, unajua sometimes unaona acha upuzie, unajua, lakini no, afu hata pia ni msichana fulani ambaye ukimuona hivi, unajua Naika ukimwangalia, yani kiukweli wa Mungu ukimwangalia yani kama anatokea hivi, unajua kuna msichana mwingine unamuona unasema da, sasa hapa sijui naanzia wapi.
Kwa hiyo kujaribu kuweka ndoa hata
Unajua zile unaweza kujiuliza yani, bwana hivi nina hela kweli yani kuna mtu jinsi anavyokuja unajiuliza kabisa bwana, acha nitulie.
Yeah.
Alafu vitu vingine hivi na nini. Alafu kitu kingine ilikuwa pia hakuna nguvu, hakuna nini, kwa sababu nilikuwa niko kwenye mahusiano pia. Kwa hiyo nilikuwa naona okay, una appreciate tu bwana, da, msichana mzuri nini.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyoenda enda nikawa tena ndo ikatokea siko kwenye mahusiano. Nakumbuka nimekutana naye kuna sehemu inaitwa Four Seasons, iko Guangzhou, iko katika jengo refu liko China.
Yeah.
Nilikuwa nimeenda pale, nimeenda kula dinner nini. Niko na mshikaji wangu mmoja anaitwa Ibra, is from Burundi.
Yeah.
Yeah, so tumekaa, akaingia na rafiki yake. I say, tukaingia tukastuka, akawa amekaa pale. Akasema sasa hapa bwana, mimi bwana I think hii ni time. Kwanza mimi niko single. Afu mwanaume bwana akienda kutongoza, akienda kumfuata msichana sio mbaya. Kwanza hata kukataliwa sio, yani sio kujiaibisha, kwa sababu wewe ni mwanaume, you tried.
Sio big deal. Kabisa.
Kaambia mwanangu bwana vipi niende? Jamaa akaniambia da, lakini mzee bwana hapa bwana. Kaambia kuna tatizo nini? Hapa tuko fresh. Hata kitu kama tunalipa bili tunalipa, tunayo hela. Tunaogopa nini? Kwa hivyo yani hebu niambie sababu gani ambayo wale wasichana pale, kwa sababu wako wawili, wasichana wako wawili. Sisi tuna sababu gani ya kutoenda? Nipe sababu moja. Bora nilikuwa na mtu nini kwa tu poa poa basi. Mimi nikaenda pale. Bwana hi hi, how are you? Poa poa, tukasalimiana pale. Kaambia bwana, naweza kujoin? Akaniambia no, you can't.
Acha bana.
Mshikaji wangu kule anigomea. Kwa hiyo nikarudi tena pale kwa mwana. Nikamwambia sasa mwanangu, nilikwambia inabidi twende wawili kwa sababu wale wasichana wako wawili. Kaenda mimi mwenyewe pale itakuwa hivi saja kamekataa. Basi mimi nikarudi pale nikatulia tu. Shachomolewa. No, you can't join.
Yeah.
Basi tukakaa pale story story story, tukaenda tukaenda. Sasa Baada ya mimi kumfuata pia naye kwa nishampa attention, akawa pia ananiangalia mimi, you understand? Unajua mara kwanza alikuwa ni mtu ambaye unajua yani kwa nini?
Mm. Mm.
Na mimi alivyoniambia vile mimi sikubisha. Yani I didn't force, nikamwambia okay thank you, no problem.
Mm.
Nikakaa akaniangalia nini. Saa ya kuondoka
Mm.
akaniangalia saa kama nini ananiangalia yani, afu akainuka, mimi nikamfuata tena.
Mm.
Nikasema unajua mtu akiwa anakuangalia kwamba sasa kwa nini ananiangalia? Nikamfuata tena nikamwambia bwana sorry, excuse me, naomba samahani tena, if you don't mind, ningetamani tena kukutana na wewe tena next time.
Eh. Eh. Mm.
Akaniambia okay, anyway you have WeChat. WeChat ni kitu ambacho wanatumia sana China kama WhatsApp yao.
Yeah.
Nikamwambia ninayo. Kwa akaniadd akaondoka.
Bana.
Yake mimi nikarudi. Basi kwa nao ile tu nikaona da at least. So from pale ndo tukaanza mawasiliano nini nini, kuongea ongea.
Mm.
Nikarudi tena huku Bongo kule tukabadilishana, akawa ananicheki, nikampa handle yangu ya Instagram, akawa nao, akawa ananicheki, tunaongea ongea tu, tuna nini, yani story story zinaenda. So trip ya pili kwa tena tumeshazongea sana, tumeshaanza kujuana unafanya nini, mimi nafanya nini, hivi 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 hivi.
Yeah.
Mziki wangu akawa anapenda, sometimes na post kitu ana like, anaambia oh hivi na hivi, yani unajua brand, tulikuwa tunaongea mambo mengi kwa sababu naye pia anafanya biashara sana, kwa hiyo tulikuwa tunabadilishana mawazo.
Mm.
So trip nyingine tulivyoenda ikawa sasa rahisi, tukakutana, ikawa tena sio kwenda kumuomba tena, tumepanga kabisa tukaenda ile same place.
Mm.
Tukakutana tena tukaongea nini nini, so ndio ikaanzia hapo. Yeah, ndio tukaendelea hadi sasa hivi.
Dai bana. Noma sana.
Yeah.
Ukitaka kuwasahau watu au ukiachana na watu, unafuta namba zao, unafuta picha zao kwenye simu yako au memory nyingine zote ambazo ulikuwa nazo?
Mimi kwa bahati nzuri naweza nikasema mimi nilivyo, labda sijui nimeumbwaje, lakini Mwenyezi Mungu labda kanipa hiyo.
Mm.
Mimi nikitaka kumsahaugi mtu, hasa kwa mtu kama inategemea kama labda ni mpenzi au kama ni rafiki au ni nani nani, uwaga the moment ambapo nampata mtu mwingine tu kama anakuja ku replace sehemu yake, kwa sababu mtu kama rafiki alikuwa ni rafiki yako sana, labda umemtoa ukaja kukutana na kampani nyingine.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi nikikutana tu na mtu mwingine ambaye nahisi huyu sasa kama kuna kitu ambacho kimeongezeka au kuna kitu kimekuja kwa nafasi yule, mimi hapo hapo hata kama ukinikacha kila kitu automatic nakusahau. Umeelewa? Kwa hiyo kama nina mpenzi inamaanisha nimeachana naye, kaja na mpenzi mwingine, uwaga vile vitu vitakuwa vimebaki tu vipo, lakini nahamisha makazi yangu jumla, yani inakuwa focus yangu iko pale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani inakuwa tena iwepo isiwepo, mimi hainisumbui, yani hata nione nifanye nini, yani doesn't bother me at all.
Eh.
Ndio maana hata ulivyoniuliza ile swali lako la kwanza pale kuhusu mahusiano yangu, ukaniambia kama imekusoma, nikwambia naona kawaida, kwa sababu nakuwa akili yangu wenyewe imehama jumla, yani kwamba nimesha focus kwenye kitu kingine.
Eh. Okay.
So sifuti picha, sifuti namba, si nini chochote. Kwanza nasahau hata kama vipo sometimes.
Da.
Yani hata kama nakuwa napita naangalia, lakini akili yangu inakuwa haiko unless kuwa na kitu ambacho kimelengwa kabisa kuja kwangu, yani kama da, sasa kwa nini tena hivi?
Mm. Mm.
Lakini kama kinakuwa tu maisha ya kawaida yanaendelea, hainisumbui kabisa.
Mm. Na, lakini mlishafanya ngoma pamoja na ngoma nyingine zilitoka recently, na pia mlikuwa mna tour ile mlikuwa mnafanya pamoja. Mmewasiliana kwa namna yoyote ile au mnawasiliana hata siku moja?
No. No, hamna mawasiliano yoyote.
Mara ya mwisho kuwasiliana ilikuwa lini?
I don't remember. Mara mwisho sijui kuna video maybe.
Eh.
Ilikuwa muda, kwa sababu nadhani ndo kama nilivyokuambia, yani kuna kipindi ilienda nilivyoweza kuwa kwenye mahusiano yangu mengine, focus naiweka, nimeiweka focus.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo hata vitu vingine vinakuwa tena mara chache hadi itokee kitu kimetokea.
Mm.
Kwa hiyo long time sana, yeah.
Okay. Sawa. Naika unamuonaje? Ni msichana wa aina gani na experience?
Kiukweli bwana, naweza nikasema
Mm.
hadi imefika hatua, unajua mimi ni mtu ambaye najaribugi sana kuprotect mahusiano kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwaga pia na mtu yote ambaye ana protect mahusiano kwa muda mrefu ni mtu pia ambaye anakuwaga makini sana kuna kuchagua mtu ambaye atakafu mwanzo siku zote ndo kitu cho, yani mwanzo unavyoanza unajua kabisa mimi nakaa bwana wiki siku 5 nini.
Mm.
So ilikuwa muda kidogo, unajua mwanamke mimi kwanza ndio alivyo mzuri, lakini kichwani kwanza conversation zake zile za kuongea naye, jinsi anavyonishauri, jinsi anavyoongea naye nini, ile ilinifanya mimi nimpende sana, kwa sababu alikuwa anani challenge sometimes, ananipa conversations ambazo nasema kabisa bwana ni kitu fulani, ananipiga mawazo fulani ambayo nini kutoa hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Pia ni mtu ambaye naweza nikasema ana upendo pia yani ni mtu mwenye upendo, kwa sababu nimejaribu alivyokuja huko alikutana na watu aina wangu tofauti tofauti sana, marafiki zangu nini, kila mtu ambaye ameshakutana naye, hata kama mtu ni mtu ambaye yani anawapokea vizuri na mtu wa kuwa na upendo sana, kwa sababu rafiki zangu wote ambao amekutana nao, hata familia yangu, ni watu ambao Hadi leo yani wanamkumbuka kwamba dai bwana tumemiss nani bwana, sometimes wanaongea naye.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa ni mtu mwenye upendo, ni mtu ambaye ananishauri vizuri sana, ni mtu ambaye pia sana naweza nikasema hiyo sina uhakika yani naweza nikasema sina, kwa sababu bado tunaendelea kufahamiana. Unajua mimi siwezi nikasema, siwezi kuongea uongo nikasema kwamba bwana mimi sasa hivi bwana ndo kabisa bwana nimejua bwana huyu nishamjua sana, nitaongea uongo, mimi ni binadamu.
Yeah. Mm. Yeah.
Alafu kwa muda ambao tumekutana, japo ni miezi mengi kidogo sasa hivi, naweza kusema imezidi hata miezi 5 nasema au mingapi tangu tumekutana na kuwa serious kwenye mahusiano, lakini still kwangu mimi kutokana pia kuna distance na muda ambao tunakutana, ule muda unakuwa kila mtu yuko excited na mwenzake, makucha pia yanafichwa, umenielewa?
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye nazidi kumjua taratibu, tunajuana taratibu, yeye ananijua baadhi ya vitu, najua kuna vitu act, hivi vitu ana act, kuna vitu hivi, kwa sababu kila mtu anataka kuonekana perfect kwa mpenzi wake at the time, kama mnakuwa mko mna mapenzi mapya.
Yeah.
So naweza nikasema ni msichana ambaye nimeshampa kibali kwamba anaweza kuwa girlfriend wangu, na Mungu akisaidia labda tunaweza kuwa katika maisha wote, lakini bado tunazidi kutengeneza na kujuana zaidi. Lakini ni msichana ambaye naamini anaweza kuwa, naweza kukaa naye muda mrefu kutokana na mazingira yanavyoenda sana.
Mm. Okay.
Na kuna kitu kingine kimoja naweza nikasema hicho kitu kilinishangaza sana.
Yeah.
Unajua hawa wasichana wa nchi za nje kidogo, sijui tumelelewa Afrika ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo wakati amekuja kwenye trip ya kwanza kabisa, unajua amekuja kwenye visit, ndio tukaenda Serengeti wapi wapi.
Yeah.
Mimi nilikuwa nishatengeneza mazingira, huyu msichana bwana huko kwao usiku wako hivi hivi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nilikuwa nimesha set, najua bwana huyu msichana ni wa nje.
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka tumetoka kumchukua airport,
Mm.
nilikuwa mimi na manager wangu ambaye ni Ray, nenda kumchukua.
Yeah.
Kufika pale, kitu cha kwanza mgeni, unajua, mimi nikamuuliza nikamwambia, so tunaenda home then we go somewhere, I mean somewhere to eat, maybe dinner au nini nini.
Mm. Mm.
Alikataa say.
Acha.
Aliniambia no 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 no. Kwa nini?
Mm.
Kwanza you don't have a house.
Eh. Hauna nyumba eh?
Nikamwambia I have nayo.
Eh.
Akaniambia why, kwa nini twende huko? Kwa nini tusiende nyumbani? Mimi nika change afu twende sehemu tukanunue vitu, I wanna cook for you.
Bana eh.
Yeah. Sasa nilishangaa unajua, kwa sababu kikawaida kawaida tu nikaona haya mambo au ndo hizi ndo anataka kunitengeneza nini?
Mm.
Maana hawa watoto hawa nao. Lakini ilikuwa tukatoka pale, nakumbuka tena akasema hata tusiende kuchange, kama inawezekana sehemu tuka nini.
Mm.
Tukaenda hadi mlimani nakumbuka. Mimi nikasema hapa siwezi kushuka na wewe.
Mm.
Why? Nikamwambia bwana situation jinsi ilivyo, kutakuwa na attention sana, alafu I don't think it's cool you can go with my manager.
Mm.
Akashuka, wakaenda wakanunua vitu alivyokuwa anataka supermarket.
Mm. Mm.
Vingine alikuwa anavyovitaka yeye mwenyewe, kwa sababu kuna pia hata kwenye familia yao wana restaurants kule, wana sehemu ambazo wana restaurant tofauti tofauti za kupiga vyakula vya Thailand nini.
Yeah.
Kwa ni mtu pia ana hobby sana ya kupika. Kwa alinunua vitu vyake ambavyo anavitaka akarudi. Na kwa hiyo skuli hatukutoka.
Mm.
Akafika home nikapikiwa kitu cha Kithailand pale.
Mm.
Hatari, unajua vyakula vya Kithailand vinakuwa nini? Kwa hiyo nikabidi nika nini?
Eh.
Tukapiga msosi nini, kwa tukakaa. So akawa ni mtu huyo na kile kipindi chote kiukweli nilikuwa ni mtu mimi, unajua nyumbani kwangu nikiamka mimi nakaa mwenyewe.
Yeah.
Mi breakfast waga sinywi kiukweli. Yaani mimi nikilala saa ngapi nimetoka zangu studio, nikirudi nyumbani nalala naamka saa 6 saa ngapi, naamka naendelea lunch mlo mmoja mingapi.
Wengi sana.
So unajua maisha fulani ya hivyo.
Noma. Hata mimi mwenyewe niko napita humo humo.
Na hata maisha yangu ambayo yalikuwa yako pia, yaani katika maisha yangu sikuwaigi kupata kuna vitu fulani katika yale maisha ambayo labda naweza nikasema nimeaishi katika kipindi naanza kujitegemea, yale kama unaamka asubuhi na nini.
Eh. Mm.
Sasa kwa ule muda ambao alikuwa yeye kuna vitu vili change pale. Umelala mzee, naamshwa saa 2 bwana. Kashaamka.
Eh.
Baby breakfast.
Bana.
Bwana saa 2 tena bwana kaamka. Anambia no, you have to take breakfast ndio uje kulala, lakini lazima uamke ule. Kwa hiyo unaamka pale unakuta umetayarishwa breakfast umepiga. Ambapo vitu vilikuwa vigeni mimi kwangu. Unajua before maisha yangu alikuwa sio mtu ambaye nimezoea hivi tangu nimeshazoea huko nyumbani wakati nakaa nyumbani, lakini katika maisha ambayo nilaishi nilikuwa sijazoea hivyo.
Eh. Okay.
So naamka tena, kwa hiyo zile wiki 2 3 nilibadilishwa kidogo maisha ambayo nikaona bwana, kwa sometimes ndio hivyo, ujue binadamu inabidi ule mara tatu na mimi nakula mara moja mara mbili kutokana na lala sana.
Mm. Yeah.
Ananiambia no, kiafya sio nzuri. Alafu mlo mzuri, yeye ndo alikuwa ananiambia mlo mzuri kwa binadamu ni breakfast, bora usile hata mchana, lakini asubuhi lazima uamke ule, ndio kitu vizuri kwa afya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nimejifunza taratibu, nikaenda hivyo hadi kipindi akawa akiondoka, yani naona kabisa dai bwana nimepwaya.
Mm.
Unajua, kwa hiyo kuna mambo ambayo nime experience mapya japo bado najifunza na nini.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho nasema pia kilinifanya naona dai bwana kweli unahisi kama bwana najaliwa fulani ambao before nilikuwa sija experience hivyo.
Mm. Mm.
Kwa ukweli kabisa hivyo ni vitu vichache ambavyo naweza nikasema nisiongee uongo, ni sifa zake ambazo mimi nimeziona ambazo zimenifurahisha na nimeona ni bora sana kama Kama mimi mwanaume au nini, kuna treatment ambayo nimeipata ambayo ilikuwa iko tofauti kidogo, sijawahi kupata before.
Mm. Okay.
Lakini bado naweza nikasema bado tunaomba Mwenyezi Mungu, bado tunaangaliana. Nadhani baada ya muda mrefu kidogo tutaweza kuona zile kucha ambazo zinafichwa. Naweza kuona leo namsifia hivyo, kumbe mwanzangu bwana, huu ni mwanzo. Leo alianza hivyo, kesho na kesho kutwa mambo yanabadilika. Lakini naomba tu Mungu na haamini itafika siku tutajuana zaidi, na bado tunatengeneza mahusiano yetu na tuko mbali sana.
Yeah.
Na Belezi hata sasa hivi kuna kama juzi jana kuna vitu alikuwa amenikasirikia kwa sababu alikuwa hajaniona muda kidogo, mimi nimekuwa busy sana, unajua.
Bana.
Nimekuwa nasafiri sana, schedule yangu iko tight sana, yani kila weekend back to back kuna vitu navifanya, kama vile sio vya kimziki, kuna sehemu inabidi nini, kuna designs inabidi nizifanye, kwa sababu African Boy kila mwezi au miezi mitatu inabidi na design tofauti tofauti. Kwa hiyo nakaa na madesigner wa kudesign logo, nakaa kufikiria nini, kipindi kile body spray zile harufu, design za harufu, natumia harufu hii kuchanganya nini.
Ah, okay.
Kwa hiyo mambo mengi, yani busy busy. Kwa hiyo kaniambia bwana, kani mind kidogo, mbona hujaniona muda mrefu nini nini, so vitu kama hivyo.
Yeah. Alipokuja Bongo alikaa muda gani?
Amekuja mara mbili.
Alikuja mara mbili.
Tangu tumeni alikuja mara kwanza akakaa like 15 days, almost 3 weeks, hiyo ndo mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Alafu akarudi tena akakaa like tena 15 au nini tena kama 2 weeks au 3 weeks, kaondoka tena. Sasa hivi tena hajaja tena. So I think this is the time inabidi mimi niende sana nikamuone, afu labda naweza nikaja naye tena huko.
Okay.
Yeah.
Kumbe ni Mthailand.
Yeah.
Sababu huko Tanzania wengi ukiangalia headlines wanaita Mchina, Mchina wa Jux.
Yeah.
Una mind ukiona hivyo?
No, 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 si mind kikweli, kwa sababu unajua ukizungumzia Asia watu wanajua ni Mchina.
Yeah. China.
Mchina, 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 unajua like hicho kitu ambacho kiko tena kwenye mindset yetu sisi. Kwa hiyo siwezi kusema tena wa mind watu wanasema nini. Kwa sababu ni kitu, lakini ni sio yeye, ni China ni kubwa. Watu kuna wa Hong Kongese, kuna wa Thailand, kuna wa China, kuna wa Japanese, na wote wana features tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Wa China wako tofauti, ukiwaangalia wako tofauti sana, kwa sababu hata Naika ukimwangalia pia hajakaa ile kama Mchina kabisa.
Yeah.
Kuna vitu hata rangi yake sio ule mweupe, ana ni rangi fulani, yani kuna vitu ambavyo sio kama ni Mchina kabisa ile 100%.
Okay.
So ni Mthailand yeye. Kwa hiyo watu haipunguzi kitu hata akimuita Mchina, akimuita nani.
Umemzidi kiasi umri gani? Kiasi gani? I mean, miaka mingapi?
Nimempita miaka kama 4 hivi.
4.
Yeah, kwa sababu I think this year ametimiza miaka 26.
Okay.
Yeah, she's 26 now.
Na unajiona Mungu akijalia kwenye ndoa?
Yeah, ndio hivyo nasema naomba Mungu na najaribu kumtengeneza. Kuna vitu vinaenda taratibu sana kwa sababu kuna watu wengine wananiambia
Yeah.
lakini mbona mama anakaa sana anavaa anajiachia achia sana nini?
Yeah.
Unajua nini? So kuna mambo mengine naweza nikasema kwamba unapokutana na mtu siku zote, kwanza hauwezi kukutana na mtu ambaye unamtaka wewe, labda umtengeneze. Mwenyezi Mungu alivyotumba, kila binadamu ana kasoro zake.
Yeah.
Ndio maana nikasema bado najaribu na kuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anajua. Kwa sababu kila mahusiano ambayo nilikuwa nayo mimi, hakuna hata sehemu moja nilisema na hapa napita tu, mimi sisemagi hivyo. Huwaga napanga tu wewe kwa muda mrefu, ila vitu vinatokea vinakuwa tofauti kidogo. So
Ulimwambia kuhusu mavazi?
ya kwa jinsi, kwa sababu yule cha kwanza ndo amesoma miaka 7 ndo kamaliza juzi hiyo ni hiyo. Alafu pia alikuwa anafanya modeling.
Okay.
Akati anasoma kule part time job alikuwa anaifanya ni mambo ya umodo, kwa sababu anapenda pia mambo ya fashion sana.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes picha zake nyingi ambazo alikuwa anapiga, zile mwili wake jinsi ulivyokuwa upo, zile nguo anazozivaa kama zile za beach wear, bikini, ndo kazi zake mara nyingi alikuwa anapost. Ndio maana mbona anapost sana nguo za aina hii, lakini pale anakuwa sometimes hadi anatagigi muda mwingine analipwa kufanya vile.
Yeah. Okay.
Na katika agency yake ambayo alikuwa anafanya kazi, yeye ndo alikuwa the most paid model. Kwa hiyo kazi nyingi alikuwa anapewaga yeye, yani watu wengi walikuwa wanamrequest. Kwa hiyo anaweza akapost picha hata 10 5 kwa wakati mmoja, amevaa hivi na hivi na hivi. So ilikuwa ni moja ya kazi yake ambayo nimemkuta nayo pia, ambayo ilikuwa inampa yeye kipato nini nini. So from nowhere tumeingia kwenye mahusiano, huwezi kumwambia bwana kuanzia sasa hivi sitaki kukuona umefanya nini. Sio ndio nikasema ule mfumo dume ule nauita.
Yeah.
Kaka umemuoa? Ukimwacha ameacha kule agency, umemtoa kwenye uje utamuoa mtoto wa watu.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uende naye taratibu. Mama unapenda hii? As long hamna kitu kibaya anachokifanya na nini na nini, unaenda naye taratibu taratibu. Alafu mimi nasemaga wasichana, unajua watu hawajui tu. Msichana anakufuata wewe mara nyingi sana kama unajua kumcontrol vizuri. Tena hasa ukiwa ni mtu ambaye unaenda naye kwenye njia ambazo anazitaka. Msichana leo atavaa sijui kichupi, atafanya nini, ataenda club, ataenda nini. Wewe nenda naye taratibu. Itafika kipindi Pata tu ataenda, mtakuwa na familia, atakuwa na yeye mwenyewe tu. Utaona kabisa automatic ana change, anaenda ana change, ana change. Ila pia kuna vitu vingine kama vinatoka vichenjiwe vya haraka, kama vinakuwa vinakusumbua na unajua sasa hivi vinani affect kwa njia fulani. Kuna jinsi ya kumwambia, kwa sababu inabidi umwambie mtu sio kwa manufaa yako wewe, inabidi hata yeye pia aone faida yake.
Sawa.
Unaweza kumwambia bwana, mimi sitaki kuona sasa hivi kwenye Instagram au kwenye nini unavaa bra na kichupi. Anaweza kuuliza kwa nini? Ah, mimi marafiki zangu yani hawapendi kabisa. Unaonekana this guy is not smart. Kwa hiyo kwa sababu ya rafiki zako, wewe mwenyewe vipi? Ah, hata mimi mwenyewe bwana si nini. What about me? Hapo umesema wewe upendi, mimi.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Mimi napenda. Kwa hiyo kama upendi, kwa hiyo unajiangalia, kwa hiyo you are selfish. You are just a man, you are telling me what to do. So if you are smart, inabidi mwanamke umuingilie kwenye njia hata yeye pia aone sawa.
Yeah.
Yani taratibu unavyoenda, bwana mimi sipendi unafanya hivi. Ah, kwani hivi sometimes kwa nini unafanya hivi? Ucheze naye karata fulani nzuri. Wanawake inabidi uende nao hivyo. Hata siku anapokuja kuamua, anaamua yeye mwenyewe kwa moyo wake, mnakuwa wote kwenye page moja. Lakini ukimfanyia wewe anavyotaka, alafu siku ya mwisho nimeona, natoa mfano mmoja pia, niliona ile clip ya Kanye West na Kim.
Yeah.
Kanye West alibadilika, alichange from there, akamwambia you are my wife, you can't wear like this now, sijui nini nini. Akamwambia you are the one ambaye ulikuwa unanipost kila siku na unanifurahia mimi kuwa kama sex symbol.
Yeah.
Leo from nowhere tu unaniambia huwezi kufanya nini, wakati wewe ndio umenitengeneza mimi niwe hivyo. No, it's not right. Me I cannot change now. Wewe umenifanya niwe hivi.
Yeah.
Ipo hiyo, unakumbuka kama ulifuatilia.
Nakumbuka. Yeah.
So I don't think Kanye was right pale. Pale alikosea kwa sababu yule mwanamke asingetakiwa aambiwe kwa ile kauli ya ghafla kwamba oya, kuanzia leo hamna hii. Kuna njia angezitumia taratibu kumbadilisha. So kama mimi hicho kitu kama hicho naweza nikasema binafsi hakinisumbui kwa sababu najua kwa nini iko hivyo, lakini siku ya mwisho sehemu nilolelewa, mazingira yetu na nini na nini, lazima tuende naye taratibu, na ni mtu ambaye nimuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nitaenda naye kwenye njia ambazo nahisi ni sahihi, ambapo hata ikifika sehemu anasema bwana mimi nataka niache, anakuwa anaacha pia kwa moyo wake uko sawa, na mimi pia tunakuwa kwenye kurasa moja.
Sawa.
So aache kwa sababu ya mfumo dume. Ama men usitoke nje. I don't think kwa mwanamke hatutaki sasa hivi wanawake tuende nao hivyo. I don't think it's right.
Safi. Na niona mara ya kwanza ulipokuja naye ulivyoenda Serengeti ulikuwa unataka kumtag kwenye Instagram.
Yeah.
Ilikuwa ni makusudi au ni mpaka Idris akaingilia akasema jamani, bana mtoto tumempata ni huyu.
Dai bwana, ile mara ya kwanza kiukweli, kwa mara ya kwanza ile ilikuwa imeshafikia sehemu ambayo, kwa sababu nimeshawahi hata kusafiri mimi before wakati tumesha hiyo, kwa sababu pale ilikuwa tena kuna muda tulikuwa tushaanza, kuna miezi ilikuwa ishapita tushaanza kuwa kuna mahusiano mimi na yeye.
Yeah.
Nisha kusafiri tukaenda naye sehemu na tulienda kwenye party ya mdogo wake ambayo it was very big thing for her, like alinialika nikaenda, watu hapo hapo bado kabisa watu hawajui kinachoendelea. Tukapiga picha, unaelewa. Kwenye kupiga picha akawa yeye anapenda sana picha kama mimi ndo tunapenda, anapenda picha, anapenda nini, yani zile moments anapenda kuzihifadhi kama kumbukumbu.
Yeah.
Nikawa namzuiaga sana. Ana picha zake nyingi sana za zamani ambazo tunapiga, naambia no, usipost. Anambia why, kwa nini I'm not free? Lakini nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu mahusiano yangu ambayo yalikuwa yamepita, kuna vitu ambavyo tulikuwa tumewekeana kwamba it's not the right time kusema chochote, hata kama tumevunja, kila mtu anaendelea na maisha yake, lakini tusiweke public kwa sababu inaweza ikawa affect watu wengi hata kwenye kazi yetu. Kwa hiyo nilijaribu kuizuia hiyo kwa muda mrefu sana. Nikasema bwana, nikawa naheshimu japo mtoto unapiga naye picha ya girlfriend wako unamkataza. Imagine una girlfriend wako mpya, mnapiga picha alafu unamwambia msipost. Kwa akili yake anahisi nini? Anahisi, ah, jamaa hivi is not sure, afu anajua background yako kwamba umetoka kuwa na mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa anaweza kahisi, ah, vipi hivi au mimi ndo spare tire nashikiziwa tu kwa muda.
Umeona bana.
Lakini nilikuwa napambana sana, tunagombana sana, tunabishana, lakini nilizuia kwa sababu ya kuheshimu kile kitu ambacho tulikuwa tumekipanga mimi na ule mwenzangu ambao tulikuwa tumeachana naye mwanzo kwamba inabidi tuini.
Yeah. Yeah.
Lakini ikafika kipindi nadhani kuna kitu kitokea, mwenzangu kuna sehemu aliulizwa tena simply tu akaandika bwana, mimi na huyu mtu hatuko wote, we just friends, bila kufikiria kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kwa muda mrefu tulisema kisiwe tu kirahisi hivyo, lakini kilienda kikawa kirahisi. Kwa nikaona, ah, sasa sina muda wangu, mtoto wangu kila siku nagombana naye jamani, kumbe bwana kama kumbe hatuko wote, kwa hiyo I'm free now.
Hamna kujiudhi tena.
Kwa hiyo sasa kwa kifua mbele kabisa nikasema sasa, hata yeye mwenyewe anajua basi ngoja nitasubiri bana baby, kwa sababu nakupenda, I will wait hadi hiyo siku ambayo utakuwa uko sawa, mimi na respect hivyo. Na nilimwambia kwa njia pia hata yeye akaelewa. So kuna ule mfumo kwamba bwana iko hivi, no, akaelewa. So ndo tukapanga bwana, cha kwanza kabisa mtoto ka graduate miaka 7 akasoma, maskini ya Mungu, daktari kamaliza.
Yeah.
Nikamwambia mama, cha kwanza kabisa zawadi yako, kwa sababu siku nikaa naye anasema baby nataka nione lion, nataka nione nini. Nikasema sasa mimi tena Afrika kwetu huku.
Yeah.
Nikamwambia mama basi cha kwanza kabisa, alipomaliza tu nikamsurprise, nikamwambia bwana check your message, I mean your email, nimekutumia email. Kucheka akaona ticket yake. Nikamwambia you're coming to Africa.
for vacation.
Bana. Ndio mara yake ya kwanza anakuja Afrika.
Yeah, alifurahi sana. Kwa nikamkatia ticket, nika arrange trip nini, ndo akaja, nikampeleka Serengeti. Yani ilikuwa kama zawadi yake ya graduation, alienjoy sana Serengeti, tukaenda Zanzibar wapi, alienjoy. Sasa hadi kufika tena pale, jamani, brother Millard, tusipige tena picha, eti nimwambie tena mama nini tena.
Eh.
Kwa hiyo ndo tulipofika pale ndo mimi nikaanza sasa kupost picha kwa mara ya kwanza. Tunaenda airport tukapost nini.
Yeah.
Nikasema kwamba, nikamwambia kwanza, nikamwambia bwana, mimi am an artist. Your life will not be the same from the day that I'll post you na kukutag. You don't understand Swahili, lakini maisha yako yatabadilika. Najua kutokana na sehemu ambayo nilikuwa nipo na nini. Yani jua kabisa from now on maisha yako yatakuwa, kuna vitu nataka nikwambie kabla sija kupost, kabla sija kutag.
Yeah.
Utaambiwa mambo mengi kuhusu mimi, wengine watakutukana, wengine watakusoma. Are you ready to do that? Mimi nimepitia hayo maisha, wewe uko tayari? Akaniambia, ah, baby I love you, me I'm ready. Nikamwambia usiseme tu hivyo vitu, mnabadilikaga nyinyi.
Eh.
Kesho umetukanwa tu, sisi umefanya nini, unasikia bwana mimi siwezi. Hapa sasa hivi mwanzo mwanzo unasema ndio najua unanipenda, utaweza mama?
Eh. Yeah.
Can you handle it? Akaniambia bwana, akanihadithia story yake.
Yeah.
Akaniambia hata mimi pia nishapitia maisha hayo, nishasemwaga sana, nimesha nini na nini na nini na nini na nini, unajua. Kwa hiyo I'm used to that. Don't worry. Yani sijui kama kitu. Nikamwambia okay. Sawa, tukapost picha. Ila sikumtag. Sasa nilivyo pale bwana, hey, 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 ndo mama huku wapi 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 Millard, sijui nani nani, JUX kaonekana sijui na nini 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 everywhere.
Eh. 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 Ah, ile ilikuwa kubwa ile.
Idris akanicheki, kaka, mbona utagi? Mimi siku nini, sikujibu.
Idris bada.
Alafu sasa nikaona kipindi sasa simu ilikuwa inasumbua sana, kila muda niko hivi. Mimi bado niko vacation, nikazima kabisa simu.
Yeah.
Akaanza kuwacheki wakina nani, Ray nani, wa jamani, yani anacheki watu. Idris alikuwa kabisa sio tena rehearsal.
Eh?
Sasa sijui ilikuwa why, sijui alikuwa anafanya vile. Yani ni mtu ambaye alikuwa yani alihangaika. Tumeamka asubuhi, Idris alikuwa ashapata ile ando, lakini nadhani alienda kusearch kwa watu ambao nimewafollow.
Eh.
Kwa hiyo akaipata, Idris ndo akakianzisha, alivyomtag pale ndo mama mama mama.
Ndio balaa.
Kwa hiyo ndo ikawa everywhere, ikaenda nini. Na kweli alipata watu wengine walimsema, wengine walisema hivi, wengine waliongea nini nini. Kwa hiyo ikaenda ikaenda ikaenda, lakini sasa hivi I think everything is okay, amezoea. Anajua sasa hivi, of course anajua kutranslate sasa hivi.
Ah.
Anajifunza Kiswahili, nadhani dictionary ya Kiswahili anayo kabisa.
Bana.
Amenunua. Anajifunza Kiswahili. Kwa hiyo na siku moja aliniambia, akaniambia,
Eh.
sometimes niko na wewe kwenye gari unaongea na simu zako. Mimi nini usifikiri nini? Wewe shauri yako, mimi najifunza Kiswahili, nakuwa najua. Kwa hiyo najifunza nini nini.
Eh. Eh.
Kwa hiyo yeah, now everything is okay. Kila kitu kinaenda sawa, japo tunaona muda kidogo, lakini ndo album pia alikuwa ananipa busy sana. Yeye pia kuna vitu vyake alikuwa anamalizia malizia, lakini I think this December kuna tutaenda kukutana tena. So yeah, that's my life right now.
Ba, safi sana mwanangu.
Yeah.
Unaniweza ndo ngoma yake umemdedicatea, sio?
Ya ngoma yake.
Sawa. Naika pia anafua. Eh?
Naweza nikasema hicho ni kitu ambacho pia kimoja kilinishangaza sana katika ile mambo yetu tunasema sisi kwa kumwangalia tu mtu alivyo na nini, mpenzi wako ndio ni, lakini sasa ndo mara ya kwanza anakuja kwenye maisha yako. Tumekutana kipindi kile juu kwa juu, mimi niko kwenye hoteli nini, lakini sasa ndo sasa mama sawa ndo nakuja nakaa. Kuna vitu ambavyo mtu najua kabisa mimi mwenyewe nyumbani unajua kufua, namuitaga dada yangu ananifulia.
Yeah.
Sometimes kwa sehemu nafua kwa mashine, lakini yani sio mtu ambaye sasa kwa haraka haraka tulimfikiria nikajua of course maisha sasa hivi atakuwa kufua huyu na wasichana wetu siku hizi wamefunga kucha nini.
Yeah.
Unajua zile ni maisha pia ambayo unajua kila kitu ni mazoea, maisha pia ambayo nimeyapitia, yani ni yale mazoea kwamba nini, yani ilikuwa sio hivyo.
Haujawahi kuwa na girlfriend ambaye anakufulia?
Kikweli nisiwe muongo, yani ile kunifulia nguo zangu kikweli nisiongee, Mwenyezi Mungu anaona mimi sijawahi.
Eh. Na kupikiwa?
Kupikiwa mara moja moja inapotokea mtu anapokuwa tu anajisikia sometimes, lakini sio kitu ambacho kinakuwa mara kwa mara kiukweli.
Yeah.
Ndio maana nakwambia kuna vitu ambavyo vilikuwa vimechange, nimeona hata mimi mwenyewe bwana, hivi vitu kama hivyo, hiyo swala sio ya saa 2 sio mambo sio breakfast.
Yeah.
Ukipigwa lunch bwana umepigwa sio ya, yani mnagombana kabisa, yani ikifika muda wa kula haujakula, yani inakuwa tatizo.
Unaamsha. Eh.
Inabidi uje ule. Bwana, watu popote ulipo, hata kama yuko mbali bwana, did you eat? No please. Inabidi ufanye hivi. Unajua sometimes unadanganya tu bwana, kibongo bongo bwana nini.
Eh.
Kwa hiyo ni maisha fulani ambayo nini. Hiyo kuna kufua hapo.
Eh.
Nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa kama tumesafiri safiri sana zile trip, tumerudi nguo zilikuwa nyingi chafu na zangu.
Yeah.
Nikawa nampigia dada yangu wa nyumbani wa kunisaidia, wanafanya usafi pale home. Akawa ni simpati. Ananiambia kwa nini unapiga hivyo? Nikamwambia napiga simu nataka mtu aje kufua. Akaniambia Hamna, there's no labda mashine ya kufulia. Nikamwambia no machine, mimi nyumbani kwangu sina mashine ya kufulia, so na yeye ananifulia.
Mm.
Anasema hata mimi naweza. Nikamwambia utafua vipi? Yani kwamba akaniambia nafua na mikono. Kwa hiyo nilishtuka nikasema unajua kufua na mikono yani kabisa utafua hivi?
Yeah.
Ananiambia ya. Ananiambia mimi maisha yangu kwanza wakati niko nyumbani, wakati nasoma, mimi shule ambayo nimeisoma ni shule ambayo ulipi ada.
Mm. Mm.
Yani hiyo pia ni kitu kipi ambacho alinishangaa. Ananiambia ili shule ile usome unasoma kutokana na nidhamu na tabia, sio ada.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hiyo shule mkijiona mmeingia wote ni watu ambao mmenyooka kitabia, watu ambao mnaamini Mungu, mnaamini dini, mmenyooka kitabia, mna nini.
Yeah. Mm.
So yeye ndo alisoma hiyo shule. Na moja ya kitu ambacho alikuwa anafundishwa, alikuwa anafundishwa kufua.
Okay.
Kwa hiyo tangu shule alikuwa anasema sisi nguo zetu tulikuwa tunazifua wenyewe, ndio maana hicho kitu mimi nafanyaga sometimes, yani kwamba nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kweli mzigo pale mimi nikasema kweli bwana, ete kweli akafua, chukua nini sabuni akafua nini, nguo zika nini, tukaenda tukazianika nini.
Mm.
Hicho ni kitu ambacho sikukitegemea kiukweli, ambacho hasa kwa yeye, kwa sababu of course kufua hata mimi mwenyewe naweza kufua na mikono, lakini kwa yeye kutokana na mazingira ambayo alikuwa sikutegemea kama anaweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah. Bana.
So ni kitu ambacho kilinishangaza pia kutoka kwake. Ya
Na dini?
dini sasa, unajua mimi Muislamu, wale kule wenzetu
Mm. Mhm. Mm.
anaendaga ananiambiaga wanaitaka kama sehemu kama temple hivi, kuna kitu ambacho wao huwaga wana kwa imani yao wanaenda kama wanaomba, wanasali, wana nini, yani kama kitu wanachokiamini.
Yeah. Mm.
Nikamwambia bwana mimi ni Muislamu, mimi namwamini Mungu. Akasema hata mimi pia I believe in God, namwamini Mungu.
Mm.
Nikasema kwa hiyo sasa itafika time, kwa sababu familia yetu, japo ni mapema sana hivi vitu kuviongelea kwa sababu nini, lakini in case bwana familia yetu na nini inaweza kutoka kitu chochote kata nini.
Mm. Yeah.
Akaniambia kwamba itapofika kipindi ambacho, kwa sababu ndo tumekutana, lakini msemo wake ananiambia hivi, anasema kitafika kipindi jibu litakuwa automatic ni yetu rahisi.
Mm. Mm. Mm.
Yani nitajua, yani itafika time nitasema kabisa kwamba yani inabidi iwe hivi, you are a man.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu fulani. Kwa hiyo kwa sasa hivi sio kama ndo kabisa tusha decide kwamba basi kuanzia leo hii bwana inabidi uvae ushungi uje nini, sasa uongo, haiko hivyo.
Mm. Okay.
Ila kama nilivyosema mimi na njia zangu na mazingira yangu nitamtengeneza, mimi nitamvuta tu kwa upande wangu.
Au sio bana?
Tutaenda taratibu, tutaelewana. Yeah.
Ushauri wa marafiki ushawahi kukuharibia kwenye uhusiano wa kimapenzi? Kwenye relationship?
Ushauri kiukweli, mimi marafiki zangu wengi sana ambao nakuwa nao sana karibu, mara nyingi uwaga tuko positive sana.
Mm. Mm.
Nadhani hata jibu lako kama mtu you are smart na kama unaangalia, nadhani kwa mimi sasa hivi nilivyo, kwa situation ambayo ninayo, hata kwa mahusiano ambayo nilopita na mambo yaliyotokea, ningekuwa na marafiki ambao wamenizunguka labda ni watu wa shari, nadhani hata interview zangu au vitu vingine vingekuwa sio kama unavyoziona, kwa sababu hata sometimes ina panic, unajua, unaona da, lakini watu wanaonizunguka, bwana JUX, wewe bwana uko hivi, haina haja, yani fanya hivi, fanya.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Mm.
Watu wanaonizunguka wengi wako positive, alafu watu wanaonizunguka wengi wao ni watu ambao wanafuata mimi nachokitaka kwanza, hasa kwenye mapenzi.
Mm. Mm.
Alafu hivyo Ray Kamikaze, ndio maana unakuta kila mtu kama nikiwa na girlfriend mpya na wao wanavyonijua mimi hadi nimeamua kuwa introduce, wanaamini kuna vitu ambavyo vitakuwa viko sawa, huwaga wananisupport bwana, sawa kama wewe basi hata sisi hatuna budi ya kumpenda wewe, ndio rafiki yetu, umechagua, tutafanya nini sasa, tutakusupport.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sikupata ushauri wote mbaya before na nini, kiukweli sikumbuki kama kuna kitu cha rafiki zangu.
Mm.
Yani mara nyingi sana huaga tena hata wanakumbushwaga, bwana bwana, sometimes bwana usijisahau, fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Namshukuru Mungu, Mungu kanipa watu ambao wa karibu yangu wako positive sana na wananishauri vitu vizuri, hasa sana katika mahusiano. Ni watu ambao kwa sababu wananijuaga pia mimi sometimes kuna mahusiano nikiwa siko sawa, kuna vitu haviendi, kwa hiyo wananishaurigi sana vitu ambavyo viko sawa.
Mm.
Na tuna msemo wetu tunasemaga mimi na rafiki yangu, na mimi rafiki zangu kwamba kuna ile kwamba mtu ukipenda au ukimpenda mwanamke, tunarudi kuna ule mfumo dume ule kwamba uwezi wana ujioneshi yani umekosea au unapenda unaumia kutoka moyoni, unaogopa kusema naumia eti nitaonekana mjinga.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa mimi niumie kwa sababu ya dem.
Yeah.
Awe vipi bwana? Lakini moyoni huku ni vita ndani ya moyo.
Yeah.
Usiwe hivyo. Si tunaambia kaka hatutakucheka, mfate msichana kaombe msamaha, au utakuwa mjinga, si umekosea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao marafiki zangu ni watu ambao tunaamini kwamba hakuna kujishusha kwa mwanamke. Yaani sio vibaya kujishusha kwa mwanamke kwa sehemu ambayo una deserve kujishusha tu kwa sababu wewe ni mwanaume.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sana mawazo yao au ushauri wao kutoka kwangu mara nyingi unakuwa ni ushauri mzuri sana ambao na kweli unanisaidia siku ya mwisho.
Okay.
Yeah.
Relationship imeshawahi kukufanya uwe slow kwenye kazi? Unajua wengine wakiingia kwenye relationship wanaharibugi kazi big time. Au sometimes unajishtukia, ai bana, sema relationship labda imenifanya niwe slow kidogo.
Mimi kikweli nimeshawahi. Yani mapenzi sometimes, kwa sababu mimi ni mtu ambao wa kujali sana namzingatia sana mwenzangu kwa muda mwingine.
Yeah.
Naweza nikasema to be honest, kipindi ambacho nilikuwa niko single nilikuwa nafanya sana kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya chochote, yani niko free kwamba nikisema nitoke hapa niende wapi nasafiri muda huo naenda, nikisema nitoke hapa niende sijui wapi nafanya muda huo studio, nikisema nilale hata siku mbili na bobu pale tukeshe, siulizwi ni nini, hamna simu inanipigia bwana sikiliza bwana it's time njoo turudi nini, hamna nini. Kwa hiyo hicho kitu yani kiukweli kabisa nilikuwa nafanya, lakini kipindi ambacho nilikuwa kwenye mahusiano, I mean kuna mahusiano ambayo nilikuwa sasa hivi sasa kutokana na naweza acha niongelee sasa hivi mahusiano ambayo niko nao, kutokana na yale maisha, kwa sababu nilikuwa single kwa muda mrefu kidogo, yale maisha ambayo nilikuwa nimeishi, msichana ambaye nimekuja kuwa naye nilimtrain wakati anaingia kwamba pale mwanzo, unajua mwanzo ndo siku zote kwamba bwana, there's a time that I'll be busy, nitakuwa busy sana, nitakuwa nasafiri sana, ndani nini nini nini.
Yeah. Yeah.
Haya bwana, hata mimi sawa, na mimi nataka nitakuwa nasafiri na wewe usijali. Mimi nikamwambia sawa, unajua mtu acha aone. Nakumbuka mara mwisho Naika amekuja, hapo ndo alipokubali akasema na baby bwana, akasema mimi nitakuwa nakuachia tu.
Yeah.
Alikuja nilikuwa na shoot music video.
Eh.
Kuanzia unajua wao, unajua watu wakiangalia video wanajua tu bwana dakika 4.
Eh.
Kumbe wajuaga hivi tunafanya 2 days kushoot.
Kabisa. Eh.
Akaja. Kwanza mchezo unaanza asubuhi. Aliwahi kuamka yeye, si mtu wa mzee wa nani, bibi wa breakfast tena.
Eh, eh.
Baby breakfast sawa, nimeamka nimepiga breakfast zangu, nikamwambia bwana mama ndo kazi inaanza. Twende. Me I have to do my makeup nini nini, niwe sawa ndo nitoke, siwezi kutoka hivi. Nikamwacha, nikamwambia basi namtuma driver aje kukufuata, nikamwacha nyumbani. Mimi nikaanza mzigoni. Shoot shoot shoot, akaja kama saa 9 hivi kwenye sina kona tuna shoot bado. Kaendelea. Yupo pale anaangalia tu. Mara kwanza ana enjoy ana snap ni shoot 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 shoot. Same day nilikuwa na show Uwanja wa Taifa.
Eh.
Na hiyo nadhani hiyo show hata yeye alipanda kwenye stage, kuna watu walikuwa wanamuita nikampandisha hiyo clip pia ipo.
Yeah, nakumbuka.
Nilikuwa na show hiyo siku. Kwa hiyo imefika saa 10 ikabidi niache watu wanaendelea kuset set nyingine, mimi pale nikatoka kwani nilikuwa nimechelewa. Kwa hiyo nikamwambia mimi napanda pikipiki. Pikipiki hao, nikamwambia unaona hii ndo napanda naenda nayo kwenye show. Lakini wewe huwezi kupanda. No, why naweza? Nikamwambia no, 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 wewe huwezi kupanda pikipiki. Tutapanda hii pikipiki. Kwa hiyo nikamwambia wewe njoo na dereva na gari yangu, mtakuja taratibu, mimi nikapanda pikipiki nikatangulia.
Eh.
Kwanza kaa sana kwenye traffic, alikuwa ameshachoka. Na msemo wake kwamba ndio nakwambia bwana mapenzi sometimes.
Eh.
Si mimi sitakula chakula ni tule yote. Nikamwambia mama mimi napiga kazi, utakula kweli? Mtoto wa watu maskini kakaa njaa nasikia, kashaahidi vitu mimi siwezi kula. Kwa hiyo katoka pale akaja kule, mimi nimeshafika, alikuwa amechelewa, alikuwa na traffic sana kwa uwanja wa Taifa.
Bana.
Kuja pale nikamwambia bwana okay, kwa sababu nilikuwa namuonea yeye huruma, mimi niko sawa.
Yeah.
Tukala kitu, anataka kula na mimi, tukala, tuka nini. Kwenye show tukafika nika perform. Kutoka tena pale kuperform, kumbuka toka amekuja ile saa 8 ni hizo misha, tukarudi tena kwenye set.
Eh.
Shoot shoot hadi saa 2 usiku.
Alikoma lazima. Eh.
Nikija kuchange nguo kila saa ananiuliza, nikaona sasa yale maswali. What time namaliza? Nikamwambia mama ndo kwanza tunaanza, bado ndo set ya pili. Tumeshoot hadi saa 4.
Eh.
Saa 4 alinyosha mikono juu. So baby, I think mimi nitaenda nyumbani.
Eh bana.
Alafu nikamwambia unaniacha? Baby, you're leaving me, kwani unipendi?
Unavunja ahadi kabisa.
Akaniambia no, no, inabidi niende kwa hiyo nikamwambia sasa unaona, kwa hiyo next time nikiwa labda mimi nafanya kazi nataka nini, kuna muda mwingine mtu kama ufanye hichi kitu unakuwa uelewi.
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikasema ameshaelewa hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi kazi, kuna wepesi kwenye kazi yangu imekuwa, kwa sababu anakuwa anaelewa sometimes kwamba anakuwa busy, anaweza kwambia hivi anaelewa.
Yeah.
Na shoot video all day simu nzima, anakuwa anaelewa. Wakati mwanzo kuna vitu vingine vilikuwa, kuna mahusiano mengine mtu anakuwa anashindwa kuelewa. So kiukweli ukiwa hauko kwenye mahusiano ya mtu ambaye anaelewa ni ngumu sana kufoka, unless mtakuwa mnagombana kila siku au nini. Lakini ukiwa yani mapenzi yani automatic kuna kitu fulani yani kazi inakuwa inapungua kidogo. Usipokuwa makini unaweza hata ukapotea kabisa. Kuna watu wengine wakiingia kwenye mahusiano unaona kabisa wanabadilika, vitu havipostiwi, hawafanyi kazi, hawafanyi, unaona kabisa hapa nini. Yani usipokuwa makini you can kabisa lose focus. You have to be very smart.
Tukimalizia hapo kwenye The Love Album, kuna msanii ambaye ulikuwa unataka au kulikuwa kuna wasanii ambao ulikuwa unawalenga unataka wawepo kwenye album na haikutokea?
Yeah. Kiukweli msanii ambaye ni mmoja tu naweza nikasema anaitwa The Ben kutoka Rwanda. Nilikuwa nimepanga nifanye naye nyimbo sana.
Yeah.
Pia kuna msanii anaitwa Shei Shei kutoka Nigeria. Na yeye alikuwa ni tayari kabisa tunamtumia wimbo, lakini labda schedule yake na jinsi muda tulikuwa si hatuna, tukashindwa tena kumsubiri, lakini alikuwa tayari sema anataka kufanya. The Band pia ni muda wetu tu. Lakini wasanii wengine wote ambao nilikuwa nimetaka kupanga wengi walikuwepo, yani wengi ni
Bwana Jux, imekuwa poa sana mzee baba.
Yeah.
Yaani mimi nikiwa kwenye interview na wewe natiririka. Na unapotiririka hivi. Yeah man.
Basi nashukuru sana ise.
Yeah bana, shukrani sana for your time and I wish you all the best, man.
Thank you so much brother. Asante sana bro.